Mambo vipi Naturalista, unaendeleaje? Karibu tena. Okay, najua tupo kwenye changamoto za kuglow ngozi na kutengeneza nywele zetu zikuwe vizuri. Jamani, leo nimekuja na kitu kipya, kitu ambacho ni muhimu. Na wapeni homework. Katafute majani ya moringa. Moringa ni mlonge, sawa eh? Ni kitu ambacho hutaki kukosa sana nyumbani kwako, kwa sababu kinakuza nywele balaa sana, kinakuza nywele kwa kasi sana, kinakuza nywele kwa bidii mno. Hakikisha unapata majani ya mlonge. Ukishapata majani ya mlonge, uje utengeneze chai ya majani ya mlonge, sawa eh? Guys, uchunguzi unafanyika unaonyesha kwamba mlonge unakuza nywele haraka sana, na kwa wale pia ambao wana vipara, mlonge unaotesha nywele kwa haraka. Mlonge au moringa. Kwa mfano sisi hapa tuna hii hair tea. Mlonge pia upo humu ndani. Japo kuna vitu vingine ambavyo ni vizuri tena vimechanganywa, lakini sio lazima uwe na hii ya kwetu. Mimi nakwambia tu katafute mlonge, alafu uje uweke kwenye maji kijiko kimoja tu cha mlonge, unakiweka kwenye maji ya uvuguvugu glasi moja, alafu unaacha usiku mzima. Ukishaacha usiku mzima, asubuhi unachuja vizuri, unaweka kwenye spray bottle yako ya kupulizia nywele. Unakuwa na spray au maji ya mlonge kila siku. Kila siku inatoka Mungu. Alafu ndo unapaka, ukisha spray maji ya mlonge unapaka conditioner, mafuta na shea butter. Guys, nywele ni zitakuwa kama mchicha. Kwa wale ambao hamna mlonge, hamjui namna ya kupata mlonge, tumieni hair tea. Hii hair tea ina vitu vingi humu vya muhimu. Kama unataka nywele zako zikue kama mchicha, basi tumia hii mpendwa. Ila kama unaweza kupata mlonge kwa ulipo, nenda katafute majani ya mlonge au mlonge mkavu anauza madukani, sijui masokoni kule, mlonge mkavu au ule wa unga au moringa. Alafu uje uliweke kijiko kimoja cha mlonge pamoja na glasi moja ya maji, uanze kuspray. Usisahau kuleta mrejesho. Nywele zita shine, nywele zitarefuka, nywele zitakuwa. Mlonge una maajabu kwenye nywele zako. Kwa hiyo kafanya hivyo, alafu uje hapo kwenye mrejesho. Bye, leo ni hiyo tu.